Bana, nimeweka pending lakini nitakuja kumalizia. Lakini wacha tu niangalie, tuseme kitu kidogo. Tangia kitambo sana tumewahi kujua kwamba shetani ndio Mungu wa dunia hii. But sasa nataka tuone the god of this world is not Satan. Hiyo ndio nataka tuangalie. The god of this world is not Satan as you have been told. Unakuta the god of this world is not Satan. Bana, I think hata sisi tumewahi kutufundisha tukisema kwamba Mungu wa dunia hii ni shetani. Kuna hata mahali tukuja kusoma ambapo I think sini wa Korintho nasema kwamba kwa maana Mungu wa dunia hii amewapopusha macho. Si ni macho ama kitu kama hicho. Tutakuja kuipata. So nataka tuangalie, is this correct? Ni kweli kabisa Mungu hii dunia Mungu wake ni shetani ama ni shetani ndiye anamiliki hii dunia? Bana, hata juzi nimesikia kuna mtu amesema kwamba whatever is going on in this world, who is in control ni shetani. Akasema chochote ambacho kinafanyika currently in the world, the one who is in control is the devil. Akasema ni shetani, na akathibitisha kwamba hivyo basi shetani ndiye Mungu wa ulimwengu, ama it's the god of this world. In fact, na kulingana hivyo hata sisi wengi tumekuwa tukiamini kwamba shetani, ama tumekuwa tukiambiwa kwamba ama tukisikia kwamba shetani ndio Mungu wa dunia hii. It is almost all of us we believe that. Almost all of us we have that perspective that shetani ndio Mungu wa dunia hii. Si kwa ubaya, kwa maana tulifundishwa hivyo na tukaambiwa kwamba yeye ndiye anamiliki nini? Dunia. Wakati hata wanaongea na Yesu, anamwambia ukiniabudu, akamwambia angalie, ukiniabudu hizi vitu zote zitakuwa zako. So wengine wanatoa pale kwamba yeye ndio mmilikizi ama ndio mmiliki wa dunia. Hallelujah. Where did we get that information from? Ya kwamba tulitoa hii information wapi? Ya kwamba shetani ndio Mungu wa dunia hii ama ndio mmiliki wa dunia hii. Baada nimesema kwamba it is almost all of us we believe that the Satan is the god of this world. So nikauliza, where did we get this information from? Maana wewe sema kama hujasikia na kama hujaambiwa. So tuliambiwa na tukasikia na tukakubaliana nacho kwamba, maana hatukuwa na otherwise. Tukakubaliana kwamba yeye ndio Mungu wa dunia hii. Tuliitoa wapi? Of course from the Bible. Tulitoa wapi? Si kwa maandiko tu. Kwa kile ambacho kimeandikwa. Maana tulisomewa maandiko. Mtu anisomee 2 Corinthians. 2 Corinthians 4:3 mpaka 4. So nikauliza almost nimesema many of us, or almost all of us, we believe that the devil or the Satan is the god of this world. So nikauliza, and where do we get this information or that information from? Kasema of course from the Bible. So tutaangalia na tuta conclude kwamba kama yeye kabisa ndio mmiliki wa dunia hii ama si yeye. 4:3-4 chapter 4, yani 2 Corinthians chapter 4 kuanzia 3.
Mstari wa 3 anasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo Yesu aliye sura yake Mungu.
Acha nisome na King James. I think umesikia ambao Mungu Sema, but if our gospel be hid, It is into them that are lost. So it is into them that who are lost, in whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. So the above scripture is what people built. Unaona hiyo verse, hapo ndio watu wanajenga fundisho na kuconclude kwamba shetani ndio mmiliki wa dunia hii. Haleluya. Na wakasema kwamba yeye ndio Mungu wa dunia hii from the above scripture that you have already read. Hallelujah. Well, that's where people built that doctrine from, that Satan is the god of this world. Hapo ndio wanajenga, hapo ndio wametoa ile doctrine ya kwamba shetani, na wakakuja na conclusion kwamba shetani ndiye Mungu wa dunia hii. Kulingana na hiyo maandiko, we will come to see iko na maana gani as we are continuing. Hallelujah. Fuatana pole pole. So nikasema the above scripture is what people built that doctrine from, that Satan is the god of this world. But before, kabla hatuja explain hiyo verse, niulize swali. Kabla hatuja explain ama hatujaelezea ile verse, tuulize swali kwamba did Jesus destroy Satan according to the epistles? Mungu aliharibu shetani ama alimshinda shetani kulingana na nyaraka? Maana kabla hatuja explain, maana hiyo ndio swali unafaa kuwa nayo. Kama bado shetani ndiyo anayemiliki dunia, anaye ako na nguvu kabisa, bado anamiliki dunia, basi na kulingana na nyaraka tunajua kwamba shetani, Mungu Yesu alishinda shetani, na tukasikia kwamba yeye ako chini ya miguu yetu. Then kama ako chini ya miguu yetu, how comes bado ndiye Mungu anayetawala dunia? So if indeed did he destroy him for the church or for the world? By the way, kama shetani, kama Yesu alimharibu ama alimshinda, ama tunajua kwamba alishinda shetani, alimshinda kwa niaba ya kanisa ama kwa niaba ya ulimwengu? Hebu nisomee Waibrania 2:14, 2:14. Hebrews 2:14 to 14.
Waebrania 2:14 anasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. For as much then as the children are partakers of the flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that ended the power of death, that is the devil. Who are the children of the flesh and blood? Hiyo ni swali. Ona amesema hapo kuna kitu ametumia mwili na damu. Kwa hiyo umesoma. Umesema sio mwili na damu. Madamu na mwili, whichever. Mwili na damu ama damu na mwili. Anasema, so who are the children of flesh and blood? Is it not the world? Question mark. For believers are not the children of flesh and blood, but of the spirit. By the way, unaona sisi hatuko watoto wa mwili na damu. Sisi ni watoto ama ni watu wa roho. We are the children of the spirit. Nasema hivi, believers are not the children of flesh and blood, but of the spirit. So the work Jesus did here is for the world, not for sons of God. Meaning, in destroying Satan for the world. Maana by then, kabla wakati Yesu anaangamiza shetani ama anakuja, kwani kulikuwa na watoto wa Mungu? Hakuna mtu aliyekuwa amequalify kuitwa mtoto wa Mungu.
So alikuwa anamharibu ili kwamba waweze kuwa watoto wa Mungu. Amalize. So hakumaliza kwa sababu ya the sons of God ama watoto wa Mungu, alimaliza kwa sababu ya ulimwengu. So ulimwengu ule ukuwe na free ya kufanyika ama ya kukubalika kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Wakolosai 2:15 utasoma hapo. So aliharibu shetani kwa sababu ya ulimwengu. There is no way anaweza sasa, kama alishaharibiwa bado, alafu watu unasikia wakisema yeye ndio Mungu tena wa dunia hii. Na tena aliharibiwa, alimharibu kwa sababu ya ulimwengu. Maana by then hakukuwa na watoto wa Mungu. Sio kama tunaelewa. Hakukuwa na watoto wa Mungu. Eh? So hakuna vile ambavyo inaweza kuwa kwamba alimharibu Yesu kwamba kwa sababu ya watoto wa Mungu, ili hali hakukuwa na watoto wa Mungu by then. So aliharibu shetani kwa sababu ya ulimwengu, na ulimwengu ule unahusisha wewe mwanadamu. So there is no way today he can bado anakuwa ana reign to the world. You continue. Usichanganyikiwe, twende tu pole pole. We want to know kabisa kabisa kile ambacho watu wanazungumza kila wakati kwamba shetani ndio mmiliki wa dunia ama ndio Mungu wa dunia hii. Kwa njia gani? Wako na picha gani? Wako na maana gani wanaposema kwamba shetani ndiye mkuu ama ndiye Mungu wa dunia hii? Eh? Ilifika hapo Wakolosai 2:15.
Anasema hivi mstari wa 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Enzi. Unasikia? Akiisha kusifua enzi.
Anasema hivi mstari wa 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba.
And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it. Hallelujah. According to the prophecy in Genesis, it is written that the seed of the woman shall bruise the end of the serpent, Satan, and that is exactly what Jesus came and accomplished. Unaona? So hiyo ndio kitu kulingana na Genesis na Mwanzo. Si ilikuwa inasemekana kwamba mtoto, si nasema ile uzao wa mwanamke utamgonga kichwa shetani. Na hicho hicho kabisa ndicho Yesu alikuja akakifanya. Hiyo ndio Yesu alikuja akakifanya. So why the church out of ignorance, so why the church out of ignorance is still seeing Satan as the god of this world? Out of ignorance. The church out of ignorance, even today, they are seeing Satan as the god of this world because of the ignorance. Whereby we understand that Jesus destroyed him. Hapo Wakolosai tumesema who end principalities, who end powers, iruining. So alipomwangamiza ama alipomaliza zile nguvu alizokuwa nazo, bado kanisa kwa sababu ya ignorance, kwa sababu ya kupuuza bila kustudy maandiko, bado wanaona kwamba yeye ako na nguvu. So they don't understand why Jesus came. So he is no longer the God of this world. He had no power. He is not the one who is controlling the world. Hallelujah. So nilikuwa nimeuliza kwa nini kanisa out of ignorance wanaona kwamba yeye ama shetani bado ni Mungu wa dunia hii. It's like a question. The answer is simple. The church is reciting Bible verses instead of allowing the Holy Spirit to open their eyes to what the apostles were saying.
Nikauliza, kwa nini sasa kanisa leo hii bado wako kupitia ignorance wanaona bado shetani ndiye Mungu wa dunia hii? Kasema jibu ni simple, ni rahisi tu. Ni kwa sababu the church is today, the church is reciting Bible verses instead of allowing the Holy Spirit to open our eyes. Ninaposema si mtu, zungumzia kama kanisa. So I'm personificating kanisa. Naposema our eyes ni macho ya kanisa, so si macho ya mwanamke, maana mwanamke anasimamiwa na a. So naposema our eyes ni kanisa, I'm referring to kanisa, sawa? So nikasema ni kwa sababu kanisa ina recite Bible verses badala ya wao kuruhusu Roho Mtakatifu au afungue macho yao waone kulingana na vile mitume walivyosema. Hallelujah. Because the church is reciting Bible verses instead of allowing the Holy Spirit to open our eyes to what the apostles were saying. Apostles, wakati ambapo Paulo anaandika ile verse ambayo tumetangulia na ile ya Second Corinthians, hakuwa anamaanisha hiki, lakini kwa sababu kanisa out of ignorance today they are reciting the Bible verses, that's why they are saying even today they are taking it as even today kwamba the Satan is the god of this world. Hallelujah. Badala yao wastande maandiko wana recite. Ni kama sasa vile wanakaa kama poem. Unajua poem ni kurecite. Una recite tu, you recite the poem. Lakini maandiko haifai kurecitiwa. It's not here for reciting. The scriptures is here for the standing. Hallelujah. Now you stand there having that umevaa miwani ya Kristo na unastandi kupitia kile ambacho kimeandikwa na mitume. Hallelujah. So si kwamba ukipata tu unaweza kurecite. Then ukirecite unasimama na kusema kile ambacho unataka kusema bila hata kuelewa kilikuwa kina maana gani. Hallelujah. Hiyo ndio sababu hadi wa leo tumefundishwa kwamba shetani ndiyo mungu wa dunia hii. Out of ignorance. Therefore, sasa hiyo verse ilikuwa na maana gani? Kulingana na mahali ambapo sasa tumeelezea tukasema hivi hivi. So hiyo verse ilikuwa na maana gani? What does this verse mean? Or that verse ambayo tulisoma ya Wakorintho. Ya Wakorintho wa pili. Ilikuwa na maana gani? Hapo sasa ndio tunaingia. Pay attention, pay attention. Pay attention on this. So ilikuwa na maana gani? Maana tumeona kwamba tangia mwanzo hata mwana uzao wa mwanamke unaambiwa kwamba utambonda kichwa shetani ambaye ni nyoka. Na hiyo hiyo tu ndicho ambacho Kristo alikuja akakifanya. So akamwangamiza aliyekuwa na nguvu, hiyo shetani. Then how comes even today we are saying he has that power?
Hallelujah. Asante.
What God did, what Jesus did, if kama akona power even today. So hiyo ilikuwa na maana gani? Na nikasema kwa sababu ya ignorance, kwa sababu ya kupuuza, kanisa leo wana recite vifungu vya maandiko, ndio unakuta sasa wana come up kusema kwamba yeye ndio Mungu wa dunia hii bana. Hallelujah. Na tumeona kwamba hapa kuna tukaona kwamba aliyekuwa na nguvu alikuja na nguvu na principalities akamnyang'anya zote, so akakuwa chini. Aliyekuwa na nguvu ya kifo, aliyekuwa na the power of death. So nataka tuone ilikuwa na maana gani hiyo verse ambayo tulifungua na, if you can remember, kwa second Corinthians chapter 4 verse 3 mpaka 4. So ilikuwa na maana gani? Hapo ndio tunaenda kuona. Hallelujah. Turudi hapo na tusomee. Tunataka kuona sasa alikuwa na maana gani alipozungumza kuhusu shetani wa dunia hii ambaye amewafopusha watu macho, ambaye watu wanaona kama yeye ndio mmiliki. So Paulo alikuwa anazungumza nini? Paulo alikuwa na maana gani alipoandika hiki kifungu? Hallelujah. That's where we are going. So tusomee.
Okay.
2 Corinthians chapter 4 verse 3 to 4. Anasema aje?
Nasema hivi, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea,
Unasikia? Kama imesitirika, injili kama imesitirika, imesitirika kwa wao wanaopotea, ambao
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
ndani yao Mungu wa dunia hii
amepofusha fikra zao wasioamini,
amepofusha fikra zao wasioamini.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
The God Paul was talking about in your verse is not devil or Satan. The God that Paul was referring in this verse, it was not devil or Satan. Hallelujah. Pay attention kwa ndiko hii. Weka makini. Ili kwamba mtu asije akakwambia kwamba imeandikwa, amewapopusha, sijui yeye ndiye. Kile ambacho Paulo anasema hivi, kile ambacho Paulo alikuwa anazungumzia hapa si Mungu, si shetani ama ibilisi. The God Paul was talking about in this verse, ama in that verse you have read, the Second Corinthians, it's not the devil or Satan. Hallelujah. Yeah? So kama tu, pay attention. Si shetani. Hakuwa anazungumza kuhusu shetani. Sawa? Imagine, unaona hiki tunazungumza saa hii. Haujawahi kusikia. Hata hatujawahi kukisikia. What we are speaking today about this verse, we have ever heard it. Si ni kweli? Wale ambao wamekaa kwa wokovu na wamesikia kikisomo, hatujawahi sikia kitu kama hichi. Tumeambiwa kwamba ni shetani kabisa. Wakasoma wakatuambia ni shetani. So kile ambacho tunazungumza hapa, we have not, hatujawahi kukisikia. Ama hata hatujawahi kufundishwa. So the God Paul is referring to is worldly lust. Hakuwa Mungu mwenyewe, hakuwa shetani ama ibilisi yule. Mungu huyu Paulo alikuwa anazungumzia ni worldly lust. That's the God that Paul was referring to. Hallelujah. So hakuwa anamaanisha kwamba ni huyu shetani ambao watu wanafikiria. So nimesema the God Paul was referring is the worldly lust. Alikuwa anazungumzia kuhusu worldly lust. So akazungumza kama shetani. Akaita kama shetani, akasema ni shetani. So ile tamaa ya dunia ndiyo alikuwa anaita shetani. So si shetani kama vile watu wanavyofikiria. Shetani kabisa. Sijui shetani vile ambavyo wanamuelewa. So alikuwa anazungumza, alikuwa ana refer to the worldly lust. Take notes. Nimesema kwamba alikuwa, he was referring to the worldly lust. Take notes. Kwamba he said the God of this world has blinded their mind. He said, I think this is what he said. He said the God of this world has blinded their mind, meaning the pleasures of this world has covered up people's mind from hearing and receiving Christ. Hallelujah. Take note of this or notes, NB, NB. He's saying the God of this world has blinded their mind. Therefore, meaning the pleasures of this world has covered up people's mind from hearing and receiving Christ. Hallelujah. Pleasures of this world. Hiyo ndio imezuia watu, hiyo ndio imeoccupy, hiyo ndio yani imejaa kwa akili za watu na wazuia kumpokea Kristo. Hallelujah. The pleasures of this world has covered up people's mind from hearing and receiving Christ. So once the pleasures, yani in bracket, maana sometimes kuna hata mahali pale wanasema money is the root of all evil. Pesa, watu wanafikiria pesa ni root of all evil. Kuna watu wako na hivyo lakini hawana pesa. Pesa yenyewe si hivyo. The way you will spend that money ndio unaipeleka. Lakini sasa utaendelea. Chaka chaka na moja kwa.
So nikasema, so once the pleasures of this world take their minds, they have no time for the gospel of Christ. Hallelujah. Once we are continuing, because imesema, meaning the pleasures of this world has covered up people's mind from hearing and receiving Christ. So once the pleasures, hata unaweza kuweka hata in bracket money, the pleasures or money of this world take their minds, they have no time for the gospel of Christ. Hallelujah. They have no time for the gospel. It's not, so those are the pleasure, hiyo pleasures, the lust, the desire. Watu unakuta leo hii wameconcentrate kutafuta pesa, akiamka pesa, hiyo pleasure, na pleasure hiyo ni pleasure bado, hiyo ni unaweza kuwa na pleasure ya kutafuta pesa kila wakati, pesa kila wakati, pesa. Yaani hata ukiota unaota pesa, ukitafakari utafakari pesa, the pleasures of this world. So inakuwazuia wasipokee Injili. Haleluya. Na hiyo ndio Paulo alikuwa anazungumzia aliposema kwamba wamepofushwa, ama shetani wa ulimwengu amewapofusha fikra zao. Fikra hizi tukaona kwamba ni the pleasures, ni the world lust. Hiyo ndio zinafanya watu wasipokee na kusikia Kristo. Sasa yote kupokea Injili. Haleluya. Haleluya. Na mimi tunaendelea hapo. So unafaa so already tumeelewa kwamba ule shetani alikuwa anazungumziwa pale si shetani kabisa. Ufikirie sasa shetani amesimama mahali yeye ndiye ana control ulimwengu. He is not there. He is not there. Ni the pleasures. Na tukaona kwamba sasa wakati ambapo akili za watu zimekuwa occupied with the pleasures of this world, they don't have time. They don't have, hakuna nafasi ya kupokea Injili. Haleluya. Hakuna nafasi ya kusikiza hata Injili. So Injili ya nuru, kutakuwa hakuna nuru. Nuru haishuki kwa sababu ya akili zao zimefunganishwa ama zimeconcentrate na the pleasures of this world. Hallelujah. Ndio Paulo alikuwa. Paulo alikuwa anazungumza kuhusu shetani ambavyo vile unafikiria shetani. Lakini kwa sababu ya ignorance, even today unaweza sikia hata mtu akipitia hapa ama akiwa na crusade, kaanza kusema shetani ndiye anatawala. Ukitaka vitu za dunia hii lazima ukuwe kwa shetani. And that's why even today some people are working using Freemason powers in order to prosper in their businesses. Because they were told how they heard preachers saying that the God of this world is the Satan. Hallelujah. So wakajua kwamba if you want to prosper in this world, you need to socialize, to mingle with them. Hallelujah. So unakuta sasa mtu anaenda anatafuta njia mbadala anapotaka kufanya biashara mfano. Hallelujah. Lakini si haikuwa na hiyo maana. Sasa unataka kuniambia hakuna watu ambao leo hii wamesimama imara na wako na pesa ama wako sawa? By the way, kwanza mahali ambapo tunaelekea, like, mimi sijui itapenia kwa nani ama sijui nani ataipokea ninapoiweka. Miaka tunayoelekea, maana nia zetu na akili zetu zimekuwa opened. Give us some few years. When I'm saying few, I don't know how many years. So usikae kuniambia ati miaka imeenda 5, 2, 3, hakuna changes. Kama hakutakuwa na mabadiliko, it's upon you. Hiyo itakuwa na shida. But I'm saying this, na nikiaminia kile ambacho nasema, few years to come, the people who are in Christ, who have the Christ, who have Christ in their life, in their hearts, are going to prosper more than those who are not in Christ. In order to understand that si shetani anamiliki hii dunia. Hallelujah. By the way, sisi kwanza ni wamilikaji, lakini tulidanganywa na wahubiri. Na laumu wahubiri. Maana wao ndio ikafika mahali mtu akakwambia hata usisave.
Alafu sasa anapokuambia usave usiangalie ya kesho. Wewe unataka kuniambia utaprosper lini? Na kuna mwingine akipata hata shilingi 5 hawezi kula yote. Mtafanana ya hizo bana. So kwa sababu sisi nasi tumefunguka, miaka michache utatuona mahali tutakuwa. So ndio unakuta sasa watu maana wamehubiriwa hicho, mtu anatafuta njia mbadala ili aprosper, ili akuwe na uhusiano na dunia, anaenda kutafuta mambo zingine, naenda kwa uganga, naenda kwa mambo mengine ili akuwe na uhusiano na dunia. Haikuwa hivyo. Hallelujah. First John 2, 7, 15 to 17. First John, First John, First John. Yohana, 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 Yohana. Waraka wa Yohana. Where are you? Someone read for me. 2:15 to 17. 2:15 mpaka 17. Waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana.
Mstari wa 15 anasema hivi, msiipende dunia
Msipe.
wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Unasikia vile anasema? Anazungumza kuhusu bado tamaa and the desire. Unaona hicho? Unaona hicho? Kile Paulo anasema, kile Yohana anasema. Unakiona? Anaposema love not the world, neither the things that are in the world. I think this verse hata hiyo tulisomewa. Tukaambiwa. Ndio nasema hao vile ndio walitupoteza by the life that we are living, the struggle that we are encountering in this life, the challenges ya hii maisha ambayo tunapitia mengi yamechangiwa na hao watu waliotuhubiria, waliotudanganya. Hallelujah. Sababu by the some of us wangekuwa mbali, wakafanya watu wakaacha hata kazi, kwa sababu wameambiwa hata kazi ni vitu za dunia hii, na maana ameambiwa don't love the world and the things that are in the world. Watu waache mchezo, because they are reciting the Bible verses other than studying the Bible verses. Hallelujah. Nasema love not the world, neither the things that are in the world. Sasa yeye akachukulia ulimwengu vile ambavyo akachukua kwa akili, au mtu anaposoma hapa anaona vile ambavyo anaposikia usipende ulimwengu na vitu vilivyomo ulimwenguni huo, akaona kazi ni vitu za ulimwengu, dunia ni elimu ni vitu za ulimwengu, pesa ni vitu za ulimwengu. Na huyo mtu unajua amechanganyikiwa, anataka tena pesa ya kufandi huduma, na unatuambia tusipende vitu zilivyo duniani. Wewe unaona umechanganyikiwa na unatuchanganya zaidi. Acheni kurecite Bible verses. Acheni kukaa kama mnaandithia. Si vitu za hadithi. Maandiko haikuandikwa kama kiandithi, haikuwa kama historia. Ilikuwa ili yaani ustandi upate kile ambacho kiko ndani ama kilikuwa kina. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world. Unasikia sasa? Kwanza kabisa anaposoma hiyo tu verse ameacha. Si ni kweli? Anaachia hapo, anasema anaposema love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Oh, anaanza hata hajajua nini kinaendelea. Hebu soma, akisoma hiyo chini hapo, hiyo 16 vizuri tu kabisa inamuelezea the things of the world. Anasema for all that is in the world, the lust of the flesh. The lust, hizo zote anazungumzia hapo. The lust of the world, of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof.
But he that doth the will of God abideth forever. Do you see that? The God of this world, the God of this world is the lust of the flesh. Hata Yohana ametuelezea. Ametuambia kwamba the God of this world is the lust of the flesh. Hallelujah. That's the God of this world. Is the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. This is the God of this world. The God, you see, do you see? I'm saying, hiyo Yohana vile anasema, the God of this world is the lust of the flesh, comma, the lust of the eyes and the pride of life. That is what John told us. Hiyo ndio Mungu wa dunia, kwamba ni nani? Ni tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima. And John made it clear that it's not of the Father. Hizo si vitu za Baba. You are wrong if you are attacking Satan to what Paul said. You are wrong, or you will be wrong if you will tag Satan to what Paul said in the Second Corinthians chapter 4 verse 3 to 4. Hallelujah. You will be wrong. You will be totally wrong if you are attacking Satan to what Paul said. Why? Kwa nini nasema you will be wrong? Why? Because one, sababu ya kwanza, Satan cannot blind over a billion of people on earth. Because Satan cannot blind over a billion of people on earth. Hawezi kuzungumza, yani kupofusha watu bilioni, yani milioni ama kwa dunia. Kwa sababu gani? Satan is not omnipresent. He is not everywhere. So hakuna vile ambavyo, kwa nini nasema hivi utakuwa wrong? Maana shetani hayuko kila mahali. He is not omnipresent. He is not everywhere. Na wengine wanauliza kwa shetani ni wapi hayuko? My friend, shetani hayuko mahali popote. Na shetani hawezi fanya kazi hapa at the same time anafanya kazi Kakamega. At the same time anafanya kazi US. At the same time anafanya kazi Tanzania. He's not on, he does not have that power. He is not omnipresent. He is not everywhere at the same time. So hakuna vile ambavyo anaweza kuwa amepofusha. Yesu ndio ako omnipresent. He is capable of doing something here and at the same time anafanya US. Jesus himself also explained what Paul said when he said, Mathayo 6. Mathayo 6. Mtazama Mathayo 6, Mathayo 6. 6, 6, 6:24. Nasema aje?
Mathayo 6 mstari 24 anasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Unasikia? Hata Yesu alielezea kile Paulo alikuwa kusema hapo. Hamwezi kumtumikia Bwana na mali. Maana ukiconcentrate kwa mali sana, concentrate kwa mali sana ama kwa vitu hizi za dunia hizo tumeona pleasures hizo lust, you will not be able to serve God. Hallelujah. No man can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will own to the one and despise the other.
You cannot serve God and the mammon. The mammon. So na Kristo mwenyewe alielezea. So hapo anapozungumza Mungu master, watu wanaona kama sasa ni shetani. Alafu sasa wana include shetani, anaanza kuona hizo vitu, anaanza kuona sasa master. Wakati ambapo una elimu, hiyo ni master. Wakati ambapo unafanya biashara, huyo ni master. Acha mchezo. Acha mchezo. Acha kucheza bana. So wakachukulia hivyo, lakini anasema kwamba Jesus called money master. Just like Paul called it God. Hallelujah. That's what Yesu mwenyewe aliita pesa ama ile pleasures ama zile tamaa aliziita master. He said you cannot serve two masters. Na hapo akatuambia, akasema kwamba you cannot serve God and serve mammon. Unaona? Na Kiswahili anasema mali na Mungu. So Yesu yeye anasiita master. Kama vile tunaye Paulo anasiita nani? Mungu. The same case. So Yesu mwenyewe anaonyesha kwamba so si shetani mwenyewe alikuwa anazungumziwa. Jesus decided ama aliamua yeye kumuita, he called money master, just like Paul called it God. What controls a man's heart and the mind become his God or master. What controls your mind, my friend, today? Unaweza kuwa hata hapa, lakini kile kiko kwa akili yako si injili. Unasikia injili inatokea pale, kile ambacho kiko ndani yako, kile kina control, kile kimejaza, kile unakipa kipaumbele kwako, hiyo inaweza kuwa master wako ama Mungu wako. Hallelujah. That's what Paul was teaching. He was not referring to Satan vile ambavyo watu wanafikiria. Ni kile ambacho kina control the mind of person. What controls a man's heart and the mind becomes his God or master. That's why Jesus anasema kwamba you cannot serve two masters. The way Paul was saying the God, he called it God. Akasema kwamba Mungu wa dunia hii, naye Yesu anatumia master. What moves your mind and the heart daily become your God or master. What moves your mind and heart daily become your God or master. Usiweze kuangalia nje na utaona kama ni shetani vile watu wako na picha tofauti sana ya shetani. So usiweze kuona kama ni shetani. Kile ambacho kinaendesha akili yako, kinaendesha fahamu zako, kinaendesha moyo wako kila siku, huyo ndio Mungu wako na ndio master wako. That's what it means. Paul was not referring to Satan vile watu ambavyo wamechukulia leo hii. What moves your heart and the mind daily becomes your God or master. This has nothing to do with the poor Satan. This has nothing to do with the poor Satan. So, by the shetani hata hahusiani na chochote hapa. Hallelujah. Hata haiko karibu na hiki ambayo Paulo alikuwa anazungumzia pale. Hallelujah. But mtulie radhi. Being among the people who said so. Nilisema hata mimi ni shetani, ndio Mungu wa dunia hii. But kwa kutokujua, poor Satan hahusiani na chochote katika hili. Hallelujah. This has nothing to do with the poor Satan. Shetani hata hahusiani na chochote hapa. Hallelujah. Hebu somee 6:21 Mathayo. This has nothing to do with the poor Satan. Mathayo 6.
6:21 anasema hivi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Hey. Hazina yako. Sasa vitu zako, kile ambacho unakipa kipaumbele chako, hapo hapo ndio hata moyo wako huko. Hapo hapo ndio hata akili yako itakuwa.
Na huyo huyo ndiye atakuwa Mungu wako, ndiye atakuwa master wako. Haleluya. So aisiende shetani mahali popote. Eh? Elewe. For where your treasures is, there will your heart be also. So what Paul saying is not referring to Satan as a god in this world. What Paul saying is not referring to Satan as a god in this world. Satan lost the ownership of this world through the death, burial, and resurrection of Christ. Hallelujah. Eh? What Paul said is not referring to Satan as a god in this world. Full stop. That's the point. What Paul said is not referring to Satan as a god in this world. Kile ambacho Paulo alisema hakikuwa kinamaanisha ama